Karibu tena kwenye darasa la leo. Leo tuna mada inayosema hivi kwamba utajuaje unampenda au unatamanaye tu. Inawezekana haujui vizuri, je, huyu ambaye umemuona, umempenda au umemtamani, yani huelewi vizuri jibu sahihi kwako ni lipi. Sasa ili uweze kugundua na kutambua vizuri kwamba mtu huyo umempenda au umemtamani, angalia hatua hizi kuu sita ndio utaweza kugundua kama kweli unachokiwaza ni sahihi. Hatua ya kwanza kabisa ya kuweza kutambua kama ni mapenzi ya dhati au ni tamaa, je, unakabili mtu huyo kwa namna gani? Je, kama mtu au kitu? Ina maana gani? Kwamba mtu unayempenda kwa dhati huwa unamkabili mtu yule kama mtu, yaani unamchukulia personal, umependa jinsi alivyo, anavyovifanya, reaction zake, ila haumchukulii kama kitu, kwamba kwa sababu tu napata mapenzi, kwa sababu tu napata siri, kwa sababu tu napata hitaji langu kwake, basi inabidi nimpe. Sasa ukiona kwamba unapenda kile kitu alichonacho, bila kile kitu ina maana haujampenda kama mtu, basi jua hayo sio mapenzi bali ni tamaa kwake. Lakini jambo la pili, lazima uangalie, je, una usalama kiasi gani kwa huyo mtu? Kumbuka, mtu ambaye unampenda kweli, yani ina maana ukiwa naye kwanza unajihisi huru na mwenye furaha. Lakini yule ambaye humpendi, ina maana unapokosa kile kitu ambacho unakihitaji kwake, hutokuwa salama na utahisi kama hakutendei haki. Ina maana gani? Kwamba ni rahisi sana kwa mtu ambaye humpendi kutojali uhitaji wake, na ikionekana labda anahitaji au amekuomba kitu, basi it's better unaweza umwache tu, umkimbie au umkatishe yale mahusiano. Lakini kama unampenda, unakuta unajali na unapenda awe salama na apate kile kitu unachokihitaji. Lakini jambo la tatu ambalo utaangalia, je, ni muda kiasi gani mpo kwenye mahusiano? Mtu ambaye unampenda unaweza ushangae ni muda mrefu sana unaweza uvumilie, kwa sababu kumbuka, mahusiano huwa yana changamoto nyingi, kuna kupanda, kuna kushuka, kuna migogoro, kuna changamoto. Sasa ukiona umeweza kukoma naye mtu fulani mpaka muda fulani ukapita mrefu, jua huyo mtu unampenda. Lakini ukiweza kujikuta hawezi ukaenda naye kwa muda mrefu, jua huyo unamtamani tu na hauna mapenzi naye. Lakini jambo la nne, lazima uangalie, je, unawaza nini juu ya huyo mtu? Unamwazia nini? Je, unawaza kupata huduma zako unazozihitaji za kimwili, au unamwaza kwamba huyu lazima nimtengeneze awe ni mama watoto au ni baba watoto, tutengeneze ndoa, tujenge familia, tuzae watoto. Kwa hiyo angalia kitu unachomwazia huyo mtu na itakupa majibu kwamba huyo mtu unampenda au unamtamani. Lakini jambo la tano, lazima uangalie, je, utajuaje au unatatuaje migogoro ambayo huwa inawakabili nyie kama wahusika? Hii ina maana gani? Mtu ambaye unampenda kwenye kutatua migogoro, unatatua umetulia na unatengeneza mazingira yawe rafiki kwamba aweze kukuelewa, kukukubalia na muweze kufikia ile agreement. Lakini mtu ambaye huna mapenzi naye, unamtamani tu, ina maana inapotokea migogoro ni rahisi sana ku move on na kumwacha na kumtafuta mwingine ambaye hatakusumbua, na unaingia unajikuta unalani kwenye mahusiano mapya na yule umemwacha mkiwa hamjakubaliana wala kutatua ule mgogoro. Lakini jambo la sita na la mwisho la kuweza kujua na kugundua kwamba mtu fulani kweli unampenda au unamtamani tu, ni una hisia gani juu ya kuendeleza yale mahusiano mpaka kuona matokeo yake. Kama una mpango wa kuendeleza yale mahusiano mlionayo mpaka aidha uchumba uishe, ndoa, mzae watoto, mkuwe kama familia hadi kuzeeka wote, basi jua huyo unampenda. Lakini kama unahitaji vitu fulani na kwa muda fulani, basi sina uhitaji kwa sababu nimeshapata ninachokihitaji, basi jua huyo ulikuwa huna mapenzi naye. Basi chunguza, jiangalie na jifanyie tathmini ya kina juu ya huyo mtu, na hapo utaweza kugundua hali halisi inayoendelea kwenye maisha yako juu ya huyo mtu, na hapo utapata majibu sahihi. Asante sana kwa kuangalia. Naitwa Johannes, na kama huja subscribe basi fanya hivyo ili tuzidi kuwafikia watu wengi na maisha ya wanandoa, wachumba, watu ambao wapo kwenye mahusiano yaende vizuri na wafurahie mahusiano. Asante sana kwa kuangalia. See you next time.